Pengine tunajiuliza, kwa nini Ekaristi inahusisha mkate na divai? Nikwambie tu ya kwamba Yesu alitumia mkate na divai kwa sababu vilikuwa vya maana sana katika utamaduni wa taifa lake na katika Agano la Kale. Mkate ulikuwa chakula cha kawaida na divai kinywaji cha karamu. Basi kwa wakati wako, soma kile kitabu cha Zaburi ya 104 aya ya 15. Hivi vyote vilitokana na chembe za ngano na matunda ya mzabibu ambavyo Yesu mwenyewe alijifananisha navyo. Waweza kurejea kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 12 aya ya 24 na pia kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 5. Ngano na divai baada ya kulimwa vilihitaji kusagwa ama kusindikwa ama kushinikizwa, matendo ambayo yanadokeza tena mateso yake pamoja na kazi ya Yesu katika hali ya kibinadamu. Lakini pia wingi wa chembe na wazabibu zinazoungana ziwe mkate na divai unamaanisha umoja wa waamini ndani ya Kristo.